Finally Martin Kamoko, mke wake pamoja na watoto wao wawili vijana wameweza kuzikwa maeneo za Ngambuya Gatanga katika kaunti ya Murang'a. Unaona, huyu Mr. Martin Ngambuya, ladies and gentlemen, aliweza kuua bibi yake pamoja na watoto wao akitumia acid kabla ya yeye mwenyewe kujitoa uhai. Unaona, hiki kisanga kiliweza kufanyika maeneo za Thika, mahali panaitwa Keganjo Estate. Unaona, huyu mwanaume guys, wacha nikuambie, aliweza kushtua Wakenya sana, aliweza kushtua Wakenya sana kwa kuweza kumuua mke wake na watoto wake kwa sababu tu walikuwa wametengana. Yaani bibi yake aliweza kuseparate na yeye akamwambia tumewachana, wewe move on na watoto wako na mimi pia ni move on. So mwanaume kwa sababu alikuwa fundi wa plumber, hakukuwa na pesa vizuri, akaambia bibi yake, kuliko unipatia watoto wote, situgawane, mimi nikae na mtoto mmoja na wewe ukae na mtoto mmoja. Unaona? So inasemekana ilikuwa ni vigumu sana kwa huyu mwanaume kuenda kazi na kurudi jioni na kushughulikia watoto, ilikuwa ni vigumu sana. Unaona? So huyu mwanaume akaona kuliko yeye ateseke na mtoto, ndio maana akaamua kuua bibi yake na watoto na yeye pia ajiue. Unaona? So ladies and gentlemen, huyu mwanaume kisanga chenye aliweza kufanya kilishtua Wakenya, kilishtua Wakenya. Ati alidanganya bibi yake ati niaje, leo ninachelewa, si ukuje kwa nyumba upike chakula watoto wakule ama mtoto akule, kwa sababu nitachelewa. Naye mama ya watoto wake akadhani jamaa anasema ukweli. So wakati alikubali jamaa, inasemekana alienda akapurchase acid ile yenyewe, sasa ile kongo. Imagine jamaa wakati alikuja kwa nyumba kugonga gonga mlango, sasa imagine huyo mke wake ambaye anaitwa Phyllis Wambui. Imagine Phyllis Wambui alidhani sasa mwanaume amekuja, sasa yeye aondoke. Wakati alifungua mlango akamwambia ni aje, mmeshinda aje? Kumbe jamaa wakati alifunga mlango alikuja akiwa na ndoo, akalock mlango na ndani, na akaanza kuosha mke wake na acid, akaosha pia watoto, alafu yenye ilibaki akamalizia kwa kujiosha nayo. Imagine. Inasemekana by the time majirani walikuwa wanawapeleka hospitalini, already bwana na mtoto mmoja walikuwa washakufa. So mke wake inasemekana walikufa wakiwa ICU na mtoto mmoja. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Manake wakati walikuwa wanachomeka na hiyo acid, zile nduru zilikuwa kwa hiyo nyumba. Majirani walijaribu kuvunja mlango, lakini by the time walikuwa wanaingia kwa hiyo nyumba, it was too late. Nyumba ilikuwa imejaa moshi ya acid yenye ilikuwa inachoma hizo nyama zao, harufu na venye acid inanukanga vibaya. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Hawa wameweza kuzikwa na ni huzuni sana. Hata familia ya kina bibi sijui kwa nini wamekubali huyu mwanaume azikwe pamoja na mtoto wao, kwa sababu inauma sana. Mwanaume akuulia mtoto tena mupeane bado mtoto mwenyewe azikwe huko. Inauma sana, inauma. Lakini kama alikuwa ametoa mahari ni sawa, ni sawa. Juu jamaa aliandika barua ama alisema ya kwamba yeye amejiua kwa sababu hangeweza kuimagine ati mke wake amemwacha anarembeka, atapata mwanaume mwingine ama amepata mwanaume mwingine, anamsikizisha utamu wakati yeye anaumia. Yaani ukiangalia mwanaume inasemekana afya yake ilikuwa imeanza kuzorota wakati afya ya huyu mwanamke inanawiri. Sasa wakati wote huyu mwanamke alikuwa na post kitu kwa mtandao, huyu mwanaume guys alikuwa anaenda kuchungulia huko na anashikwa na depression, unaona? So jamaa akaingiwa na ile roho mbaya, roho ya kuua, ndio maana akafikiria vile Atampangia njama ya kumuua. Na ni kweli jamaa aliweza kufaulu baada ya kuona vile Rachel Muthoni Wandeto aliweza kuchomwa na asidi na kukufa. So hata yeye akajua, oh, kwa hivyo acid, my friend, haibakishi. Guys, siku hizi, my friend, watu wameanza kuuana na acid design nyingine, design mbaya sana. Na sijui hizi tabia za watu kuuana na acid zilitoka wapi? Zilitoka wapi? Sasa unaona, for example, sasa huyu Wandeto tunaambiwa ya kwamba alichomwa na petroli. Wengine wanasema alichomwa na acid, lakini sisi tunajua the way huyo msichana alikuwa ameungua, the way mwili ilikuwa inakaa, hiyo ni moto, hiyo sio acid. Acid, my friend, ni acid. Acid inawanga ina turn mtu anakuwa black. Uwanga ina turn mtu anakuwa black. Inachoma kuchoma, unaweza dhani ni makaa ya, lakini hiyo inakuanga ni acid. Lakini hii ya moto, hii ya moto hiyo ni ngozi, ngozi wanga inatoka ngozi ya juu, ili ingine inabaki red. Kwa hivyo huwezi kwa kosa kuelewa mtu mwenye amechomwa na petroli na mtu mwenye ambaye ameweza kuchomwa na acid. Unaona? So ladies and gentlemen, mimi kama Jackson ninasema huyo jamaa kwa sababu yeye aliamua kuchoose kukufa, ati kama mimi siwezi kuwa na mke wangu, then hakuna mtu yote anaweza kuwa na bibi yangu. Kuna wanaume huku nje once wameshaingia kwa mapenzi, wanaingia kwa hiyo mapenzi mzima mzima. Hakuna siku wameshawahi kukaa chini wakajiuliza, what if siku moja tuachane, ninaweza nikaishi? Badala watu wakaange chini wakijiuliza hizo vitu, yewe unaingia tu kwa relationship uki imagine venye mtazeeka pamoja. My friend, wanawake wengi wa siku hizi, wacha nikuambie, wanachoka na kuteseka, wanachoka na kuishi bila pesa. Wanaishi nao wamechoka. Wakati wanaenda kwa masaluni kwenda kushukwa, wanapatana na wanawake huko, my friend, wanawaelezea vile ambavyo wanakula pesa za wanaume huku nje. Mwanamke ako na wanaume kama 10. Huyu analala na yeye, huyu analala na yeye, huyu ni wa saloon, huyu ni wa rent, huyu ni wa mavazi, huyu sijui ni wa nini. So una imagine, my friend, wanawake kukua manipulated inasemekana ni haraka sana, ni haraka sana. Kwa hivyo that's why unaona wanawake wanafika mahali wanachoka, na ndio ili mwanaume at least asiweze kusikia maneno za hao watu wenye na ambao kila wakati wanamwambia maneno kwa masikio zake. Wewe na wewe mwanaume mwenye na ambaye sasa ni baba ya watoto wake, jaribu kukuwa mloyal. Wacha umalaya, wacha umalaya. Hii mambo ya kuhanyahanya, hii mambo ya kuhanyahanya. Wakati mwanamke anaelezewa maneno mabaya kuhusu wanaume, na wewe jaribu kila wakati kuplay vizuri kwa hiyo nyumba ama kwa hiyo relationship. Kwa hiyo relationship make sure ya kwamba kila kitu unafanya vizuri. Lakini kila wakati unakuja nyumbani, mpaka hata sometimes unakuja nyumbani unanuka ngono, unanuka lodging, unanuka umalaya. That is very wrong bana. Mwanamke kukuacha ni haraka sana. Na unajua mwanamke by the time anakuacha, anakuanga alikuacha kitambo sana. Anakuanga alikuacha kitambo sana. Kwa hivyo mimi ninahimiza wanaume wenye na ambao huku nje hawawezi wakatulia na mwanamke mmoja, tafadhali. Kama wewe hauwezi ukatulia na mwanamke mmoja, pia wewe pia wakati unawachwa wachika. Hivyo venye na ambavyo hauwezi tulia na mwanamke mmoja, pia the time yenye na ambayo utawachwa, kubali kuachika. Lakini kuenda kuua mtoto wa mtu, kuua watoto wako, wewe ukitaka kukufa kufa peke yako, lakini usichanganye watu wenye na ambao hawajui chenye unapitia ukawaua kwa sababu ya selfish reason zako. That is very wrong. That is very wrong. Na mimi advice yangu kwa wanawake wenye na ambao mnaolewa huku nje na wanaume, tafadhali kabla uanze kuzaa na mwanaume, chunguza huyo mwanaume vizuri, anataka nini. Usipelekewe ama Kuwe pushed na shida za kwenyu. Unajua kuna wanawake huku nje, wacha nikwambie, kwao wameteseka mpaka ameamua kuolewa. Yeye anaoleka ndio ili aishi vizuri, na mtu mwenye anaolekea si ati ako na pesa, anaenda kubahatisha. Wakati tu unaingia kwa hiyo relationship, my friend, kujaribu tu kidogo hivi tendo la ndoa, unapata mimba, na wakati unapata mimba mzigo inakuwa mzito. Sasa wewe ulioleka ndio ili utoke kwa mashida za kwenyu, ukijua vizuri sana wewe mkiwa na bwana yako ile kidogo mtakuwa mnapata, mtakuwa mnakula na mnatosheka. Lakini sasa huyu mwanaume sasa, wakati majukumu imekuja imekuwa mzito, yeye kumbuka, hii uamuzi wakati ulikuwa unaichukua, hamukukuwa na yeye, hamukukuwa na yeye. Yeye alidhani maisha ni nywee. Unaona, yeye alidhani maisha ni nywee. Kwa hivyo ladies and gentlemen, wanaume, tafadhali, tafadhali na waomba, heshimu watoto za watu. Kabla uchukue kisu uue mtoto wa mtu, ama kabla uchukue petroli umwagie mtoto wa mtu na umwache, ama kabla uchukue acid umwagie mtoto wa mtu, kwanza, kitu cha kwanza unafaa kujua kwamba huyo ni mtoto wa mtu, alizaliwa, akalelewa, akasomeshwa na akakuwa mtu mzima. Na wakati wazazi wake walikuwa wanamsomesha, walikuwa wanajua siku moja atawabadilishia maisha. Wewe na wewe ukakuja ukamchukua ukamfanya mke, alafu baada ya kumfanya mke ukafika mahali ukaona hauwezi ukatoshelezwa na mwanamke mmoja, ukaanza kuhanyahanya kuhanyahanya mpaka akajua. Na wakati alijua akakumbuka yeye alisomeshwa na wazazi wake ndio ili siku moja apate kazi awasaidie. Akakuja aka make mistake ya kukupenda wewe, akidhani ya kwamba ameangukia bwana mzuri mwenye watajengana pamoja, ndio siku moja wakuwe na vitu mingi, ndio hata vitu zingine akuwe anapeleka kwao. Kumbe ali make wrong decision. So anapogundua ya kwamba wewe ni mwanaume muhanyaji, hata hamwezi mkaendelea na yeye pamoja, zile pesa kidogo unapata, badala usave mugrow, wewe unaenda kutumia kwa malaya, unaletea mwanamke wako magonjwa, ma infection, anashinda akitibu magonjwa. Mwanamke anapiga hesabu, anaona hapana, kuliko umletee ukimwi, anaamua mapema ndio best, anaamua kujitoa ndio ili wewe uendelee na umalaya. Na wewe unapowachwa ndio unafunguka macho, unafunguka macho na unaona sasa dawa ni kuwamaliza watoto wako pamoja na huyo mke wako mwenye ambaye ni ex, na wewe mwenyewe kujiondoa. Ni vibaya sana, ni vibaya sana, ni vibaya sana. Wanasemanga hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Pambana na mke wako, pambana na mke wako mpaka siku moja uone mume make it in life. Huyo mwanamke mwenye unaona ameparara, huyo mwanamke mwenye unaona amechakaa, anachakaa kwa sababu ya ile maisha yenye na ambayo unampitishia. Unaona? Lakini kama unaweza mpatia chance umuache aende ajikalishe peke yake, pesa zenye atakuwa anatengeneza ni zake, na kuambia huyu mwanamke atameremeta mpaka we mwenyewe utakuwa unaangalia hivi unashindwa kulala. I am telling you, yule mwanamke mwenye ulidharau anakujanga anarembeka kuliko hata wale wanawake wenye ulikuwa unadhani ni warembo. I am telling you, mwanamke yoyote wakati anajifungua ni lazima kwanza mwili yake i take time kabla irudishe ile shape yake. Hauwezi uka expect mwanamke kushika mimba alafu anapojifungua mwili yake ibakie the same. Ndio mwili irudi vile ilikuwa, inahitaji kazi, inahitaji kazi. Na kama wewe mwanaume hauna pesa vizuri wakati bibi yako anajifungua, bibi yako anahitaji kukula vitu kama manjae, anahitaji kukula mbosho. Kuna hizi mavyakula zenye lazima akule ndio mtoto aweze kunyonya maziwa yenye iko na virutubisho zenye zinahitajika. Lakini kama wewe ungekuwa na pesa, Immediately wakati bibi yako amezaa mtoto, bibi yako angewacha kunyonyesha watoto, mwanze kununua zile maziwa za watoto, wakati mke wako naye anaangalia diet yake na kujiangalia. Lakini my friend, wacha nikuambie, until huyo mtoto awache kunyonya, mke wako lazima shape yake itakaa vibaya, na hiyo ni normal, na usione ni kana kwamba ati uli make wrong decision. Unaona? Na usidhani pia bibi yako wakati shape yake inaenda namna hiyo, usidhani ya kwamba ati yeye anafurahia hivyo. Unaona? Yeye anajua ni lazima akae hivyo kwa sababu ya watoto. Kwa hivyo wakati wewe unaamua kwenda kulala na wanawake huko nje ati kwa sababu bibi yako amepoteza shape, kumbuka ni wewe ndio umemweka kwa hiyo shape. Kama sio hao watoto wenye umemzalisha, hiyo shape haingekuwa hivyo. Kama hautaki mwanamke mwenye umeoa apoteze shape, na wewe tafadhali kaa na yeye na wacha atumie family planning, asiwahi zaa. Na nyinyi wacha nikwambie, hamutawahi kosa pesa, hamutawahi sumbuana ati kwa sababu ati bibi yako hana shape. No, mnaweza hata kaa hata miaka 10 bila watoto, akiwa tu na hiyo shape, wewe una enjoy tu. Lakini the moment tu umeamua tu kusema ati tuzae sasa, my friend, na wewe pia lazima ukuwe ready kumsupport, kwa sababu si rahisi kwa mwanamke, my friend, anaposhika ujauzito alalangi usiku. Imagine wakati anajifungua mtoto kumulilia lilia kila wakati. Imagine, lazima ukuwe ready kumsupport. Lakini wewe unataka tu shape, lakini hautaki kukua mmoja kati ya hiyo process. That is very wrong. That is very wrong. So ladies and gentlemen, mimi hata sijui niseme namna gani. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Lakini wacha hao wenye wamekufa waendelee kuzikwa. Wacha hao wenye wamekufa waendelee kuzikwa. Na wewe mwanamke mwenye na ambaye unanisikiliza, once mmeachana na mwanaume na umemwacha na unajua mwanaume sio mwanaume mzuri, usirisk. Mwanaume asikudanganya ati kuja kwangu my ex, ati ukuja ati sijui mtoto sijui ni nini, na wewe unaenda. My friend, apigie watu wa kwao ama apigie mama yake. Utauawa my friend, utauawa vibaya. Utauawa vibaya. Wakati umeachana na mwanaume, wachana na mwanaume aende. Na kama mwanaume bado anakupenda, akuje kwenyu, akuje aombe msamaha, uitwe mbele ya wazazi wako, mkae chini msikizane. Kama mtaelewana, mchukuane, mkipelekane mpaka kwa nyumba na mwanze kuishi. Lakini mambo ati oh, sijui mtoto, sijui ni mgonjwa, wewe unaenda kwa nyumba ya mwanaume mwenye hautawahi lala na yeye tena. Hey, wewe unacheza na kifo bwana, wewe unacheza na kifo. Mwanaume atakuchemshia maji moto, atakuosha nayo. Hey, utaishi kulia milele. Kwa hivyo tafadhali, kama umeachana na mwanaume na hauna intention ya kurudiana na yeye, usiwahi kanyaga kwa nyumba yake. Au usiwahi, hata ikiwezekana hama ile maeneo yenye yako. Hama ile maeneo yenye yako. Mnaona? Mwanaume kama anataka watoto wake, mpatie aende na wao. Na kama anaona pia kukaa na wao ni ngumu, chukua watoto. Lakini usizoee kukutana kutananga na mwanaume mwenye na ambaye umemwachanisha na madharau na akakukulia kiapo ya kukumaliza. I am telling you. Huyo mwanaume atakuwa na kustalk na atakuua. Mimi sina mengi, ni hayo tu machache niko nayo. Sijui maoni yako ni gani we mpenzi mtazamaji, lakini nyinyi couples wenye mnanisikiliza, mkuwe careful sana. Huku nje sio kuzuri. Mkuwe careful, huku nje sio kuzuri hata kidogo. I am telling you. So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.